Mama, nilisahau kukuambia kwamba yule Paula alikuja hapa na alikuja hapa kuweza kuzungumza na mimi. Eti mama Paula anasema sasa hivi eti niweze kumsaidia. Paula yule alikuwa akinitukana kila wakati. Najua kwamba kwa sasa hana kitu chochote na ndio maana amekuwa mpole na mnyenyekevu na kuja kwangu ili niweze kumsaidia, kwa sababu nilimwambia mama mkubwa nitamsaidia. Eti anasema mama mkubwa ni mzee, hawezi hata kuweza kuanzisha biashara, akili yake imelala. Yeye anaweza kwa sababu ni kijana.
Paula alifika hapa na hakuweza kunisubiri nikaweza kurejea. Kweli huyu mtoto malezi yake ni ya tofauti sana, lakini haidhuru. Unatakiwa ujue kwamba Paula anakulaghai, anaitaka hiyo pesa na akipata unafikiri atamsaidia mama yake mkubwa? Sidhani kama anaweza kumkumbuka. Kumbuka utakuwa hujafanya kitu chochote. Kama umefanya maamuzi katika akili yako, Zubeda, ni lazima ukamilishe kile ambacho ulichokiamua. Kama unataka kumpatia mama yako mkubwa pesa ya kufanya biashara, nenda kampatie yeye na sio Paula.
Mama, unafikiri mimi naweza nikampatia yule Paula eti pesa? Namjua vizuri Paula ni mtu ambaye anapenda kuwatumia watu ili apate kitu anachokitaka. Najua kwamba ameniona mimi kwamba akiniambia sijui nini nini naweza nikakaa hapo nikamsikiliza nikaamini kwamba amebadilika, wakati Paula najua kabisa hawezi kubadilika kwa chochote. Mama, ndio maana nimekuambia amekuja hapa. Isije leo na kesho kutwa ukaja ukasikia amekuja hapa ukafikiri mimi nimeungana na Paula. Hapana mama. Na nilimwambia aweze kukusubiri, akasema eti wewe umpende, hawezi kukaa hapa na kukusubiri.
Sasa kama mimi simpendi, alikuja kufanya nini hapa? Hapa si nyumbani kwangu. Maana yake si angeweza kukutana na mimi kama ningekuwa sijatoka na kwenda kliniki. Unajua Paula anataka kujidai kama yeye ni mtu ambaye anataka kuota pembe. Kama anajua kabisa simpendi, nyumbani kwangu asifike. Akae huko anakokaa. Sina haja naye, ni mimi, sijamuita hapa. Hana adabu kwanza yule msichana. Ni ndugu yako, sijakataa. Lakini mnaweza kukutania huko na sio hapa. Kwa sababu kama mtu mwenyewe anipendi, unajua anaweza kanidhuru.
Yawezekana mama. Nakwambia siku nyingine akija nitamfungia hapo nje, asiweze kuja hapa na ulaghai wake.
Ha? Wewe unazunguka huku usiku, umerudi katika ile kazi yako ambayo ulikuwa unaifanyaga zamani? Eti wewe Paula. Hivi Paula wewe ni mtoto wa aina gani? Wewe ni mtu gani usiyeelewa wala kusikia? Unajua maisha ambayo tumekuwa tukiishi yalivyokuwa ya shida. Ulipata nafasi ya kwenda kuitumia kule kwa Daudi, ulishindwa kuitumia. Sasa hivi umerudi barabarani unajiuza, eh? Utapata magonjwa wewe na hakuna wa kukusaidia. Mtu yoyote asije akafikiri kwamba anaweza kukuleta nyumbani kwangu.
Unajua sijui ni nini kinachokuumiza moyo. Kama ni nyumbani kwako tayari ulishaniambia nisifike. Sijui kwa nini unanifuatilia. Aidha najiuza ama nafanya kitu chochote. Adela mwenye roho mbaya. Ulinipa nafasi nikaitumia kwa Daudi. Wewe ulikuwa unamjua Daudi vizuri. Si ulilala na Daudi wewe? Si ulimfungulia miguu yako? Alafu ukafika wapi na huyo Daudi? Mbona hakuweza kukusaidia kitu chochote? Ulidhanije kwamba mimi Daudi anaweza kunisaidia kwa chochote kile? Usijisaulishe wewe. Bado tunakumbuka mafaili yako. Ulikuwa ni mbaya kuliko mimi.
Hivi wewe ngedere unasubutu kuniambia maneno kama hayo? Mimi dada yako unasubutu kuniambia upumbavu kama huo? Ndio maana siwezi kukaa na wewe. Kichefu chefu kinyago cha mpapure wewe. Utateseka katika haya maisha mpaka ukome. Mimi na wewe tunafanana? Unaona mimi maisha yangu na wewe tunafanana? Eti nikuulize wewe, kiguu na njia. Eh? Mimi nina sehemu ya kukaa. Japo nimepanga lakini ni sehemu nzuri. Mmekaa mnamjazia mama yangu nzi tu pale. Hamna chochote mnachomkimsaidia nyinyi.
Hebu usinichanganye dada Dela. Wewe unamsaidia mama mkubwa kwa nini? Mbona sikuoni ukiwa unamsaidia? Mama mkubwa yule amepauka Januari mpaka Disemba.
Unanipiga mimi wewe? Nakwambia katika maisha yako utaendelea kuteseka kila wakati. Na hata siku moja usije ukafikiri kwamba mimi ninaweza kukusaidia. Siwezi hata siku moja. Mpuuzi mkubwa wewe. Umeota pembe sasa hivi. Unaninyoshea mkono mimi.
Tena nitakupiga tena na tena. Usifikiri mimi ni yule Paulo ulikuwa unamjua na kumtumia vile ulivyokuwa unataka. Ulikuwa unaniuza kwa wanaume na kuchukua pesa zote bila kunipa chochote. Ndio ukapata pesa kuweza kupanga katika kale kajumba kama kachoo unachoringa nacho kila wakati. Sikiliza nikwambie Adela. Paula unayemuona hapa ni Paula ambaye amekwepa mishale mingi na haogopi kitu chochote. Ukinisogelea tena kwa wakati mwingine nitakumaliza nakwambia.
Kaa mbali na mimi.
Hivi Joni, ulinileta ili nije niteseke jamani? Mama yako amenifungia hapa nje tokea usiku mzima na mimi hapa na kusubiri wewe masaa 6. Hata ulipo sijui hata ulikuwa wapi. Joni, mimi ni mtoto wa mtu jamani. Mama yako anawezaje kunifungia hapa nje na kusema kwamba nitake katika nyumba yake? Joni, wewe ulinileta, uliniambia kwamba umenioa wewe. Uliniambia wewe nyumba uliachiwa na urithi na baba yako. Vipi mama yako nifukuze nje? Vipi jamani nikae nipigwe na baridi hapa? Mnataka nipate nimonia ama kitu gani? Wewe mwanaume gani jamani usielewa?
Uliwahi kuugua kichaa? Hicho kichwa chako ni kizuri kweli? Unaniambia mimi kitu gani? Mamangu kwanza amenipigia simu akaniambia na mimi hataki kuniona hapa nyumbani. Unanisababishia matatizo wewe. Vitu gani hivyo ambavyo unaniletea? Unaniletea mambo meusi. Kwa nini unafanya hivyo lakini? Eh? Yaani unaenda kumtibua mamangu, nimeshakwambia ishi na mamangu vizuri. Au ni hao mawigi yako umevaa kama komo la biharusi ambaye amepaka makeup ambayo imezidi katika sura yake. Unanijua mimi vizuri wewe? Unataka kunichezea akili? Nimekwambia tena, tambaa. Tembea kubwa kubwa na wala hata usibaki hapa nyumbani kwetu hata dakika moja.
Yaani umeshanitoboa, umenitoboa. Sasa hivi ndio unaniambia kwamba unitaki. Nakwambia siendi mahali popote. Unafikiri nana mimi ni mjinga? Yaani unataka kunikataa sasa hivi kwa sababu ya mamako. Huyo mamako ana akili timamu. Anawezaje kumkataa mke wako? Na wewe Joni, badala ya kusimamia maamuzi yako, unaanza kuniambia mimi niondoke. Niende wapi wewe? Unafikiri mimi naenda wapi? Unajua kabisa mahali uliponitoa. Naenda wapi sasa hivi? Nilileta kiburi kule, marafiki zangu wakanifukuza. Unategemea mimi niende wapi? Nakwambia hamna mahali ninapoenda. Mimi ushanioa. Nakwambia mimi najua kuolewa tu, kuachika sijui. Utajua hujui nakwambia.
Sasa nisikilize nikwambie. Nikuona umesogelea ule mlango wa pale nyumbani kwetu utaniambia vizuri. Yule ni mama yangu mimi, hawezi kunitupa sehemu yoyote. Lakini nimekuleta wewe ni kama kiwavi vile. Unanisababishia tu matatizo. Ruka ule mlango uone kama mimi ni mwanaume ama mwanamke. Nitakutibua mpaka ile wigi uliovaa kama kikonyo ki. Toka zako hapa, muangalie kwanza. Pua ile imemkaa utasema chapati iliyopondwa pondwa vibaya alafu ikaundwa tena upya. Unataka kuleta mchezo hapa? Yaani unataka kunikosanisha mimi na mama yangu? Unafikiri nitakula wapi? Unafikiri nina kazi mimi? Boya mkubwa wewe. Tembea huko mbele. Katafute pa kukaa hata ukilala barabarani mimi inanihusu.
Hivi wewe ni mwanaume gani jamani? Mbona tulikubaliana vizuri jamani, sasa hivi unakuja kunigeuka. Unategemea mimi nitaenda wapi jamani? Mbona wewe John unakuwa hivyo lakini? Eh? Wewe hujui hata mamako kanifanyia kitu gani? Hujui hata mamako kanifanyia kitu gani, unakuja tu kunitukana mitusi jamani, mimi siendi mahali. Kama mnataka niueni.
Mama, habari ya hapa? Mnaendeleaje wewe na mzee?
Habari zetu wala hata zikuhusu Lorenzo. Unanisikia vizuri Lorenzo? Umeenda huko, umeenda kufanya upumbavu tu. Umemwacha yule mwanamke akiteseka na yule mtoto. Hata dakika moja hujaweza kurudi na kuja kumwambia yule mwanamke vipi, unaendeleaje? Hujali mtoto wako kama ulikuwa na mtoto ama la. Unachokuja hapa ni unaendeleaje? Unaendeleaje inanihusu nini? Inanisaidia kitu gani? Hivi wewe Lorenzo ni baba wa namna gani? Ni mtu gani wewe? Yule mtoto kweli, kesho na kesho kutwa utakuja kusubutu kusema ni mtoto wako wakati huna chochote unachomhudumia.
Sasa mama, unategemea kweli mimi nitamhudumia na kitu gani? Unajua kabisa sina pesa na bangaiza. Eh? Mimi nimekuja kuangalia wazee wangu, nijue mnaendeleaje. Sasa mama, kama nitakuwa nakuja nyumbani na wewe unaanza kunigombeza tu, unaongea tu. Hata unipi nafasi, yani nimefika, mgeni ndo amefika. Kwa kawaida mgeni huwa anakaribishwa, anaulizwa vipi utokako huko ni salama. Lakini mama yangu mimi nikija ni lawama tu. Unanibebesha lawama mwanzo mwisho. Sasa nitaelewa kitu gani? Kuna nini hapa kinachoendelea mama yangu? Eh?
Wacha huo upumbavu wako na usiniletee hata kidogo hapa. Nenda kaigizie huko ulikotoka. Unataka kujidai wewe ni mtoto mdogo sasa hivi. Unajua wewe ni baba mtu mzima. Mama, nimekuja mimi ni mgeni. Mgeni nyumbani kwangu. Nilikuita hapa nyumbani kwangu. Nilishakwambia kama unakuja huna vitu vya maana, utaishia hapo na hicho kibegi chako kama cha mtu ambaye ametoka kutafuta asali huko. Una kichaa nini wewe Lorenzo? Unawenda wazimu wewe. Kichwa chako ni kizuri. Eh? Hao wadudu wako huko kichwani waga wanakuamsha vizuri.
Kwa kweli mama, kama mambo yatakuwa yanaendelea namna hii, ina maana mimi nitakuwa siji huku nyumbani. Sitokuja huku nyumbani kabisa. Siwezi kuja na kugombezwa kama mtoto mdogo. Naonekana kama vile mtu ambaye asiyekuwa na akili timamu. Naonekana kama mwanaume ambaye hajielewi. Mama, wewe unataka nifanye nini? Najaribu kupambana na maisha yangu. Lakini wewe hata ulioni hilo. Unaniona kama vile yani ni mtu ambaye amechanganyikiwa na hana akili timamu. Mama, mimi najielewa. Huyo mtoto yupo tu. Ana yule mama yake mkubwa anaweza kumsaidia. Mimi nitamsaidia na nini?
Hivi wewe, hiyo akili yako ni nzuri? Ana yule mama yake mkubwa anaweza kumsaidia. Anayetakiwa kumsaidia ni mama yake mkubwa au ni wewe baba yake? Eh? Eti wewe hiyo kichwa yako iko vizuri? Hivyo kore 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 warumu hiyo. Eh? Eti Lorenzo. Kore warumu. Yaani hapa napoteza tu muda wangu. Huku ndani kwangu hutoingia. Utarudi huko na iko kibegi chako. Haya, na wewe nyumbani kwangu umekuja kufanya nini? Kwa sababu sijaitisha mgeni yoyote katika nyumba yangu, hata mmoja. Sijamwambia mtu yoyote aje kunitembelea, wala sikuandika wasia ama waraka wa kuja kumleta mtu nyumbani kwangu. Umekuja nyumbani kwangu kufanya nini? Kwa sababu hapa nyumbani kwangu sasa hivi naona watu hawakauki. Rehema hiki, Rehema kile, Rehema kimepanda kimeshuka. Usije ukaleta masuala yako ya kipumbavu hapa, kwa sababu hiko kichwa chako kilivyokaa kama kimebondwa na jembe, unaweza ukaleta mambo ya ujinga hapa.
Yaani unamwambia hivyo Nangera, unamwambia Nangera hivyo. Kwa sababu umekuja na vita, wacha nikwambie kwa vita. Wewe umehusika kabisa kuweza kumtorosha yule mtoto ambaye nilikuwa nimeshamlipia mahari. Unajua ninaweza nikakushitaki. Unajua kabisa naweza nikakugeuza kitu cha ajabu wewe. Unajidai ni mbabe kwa sababu ndio maana wanaume waweze kukaa karibu na wewe. Hakuna mwanaume yeyote ambaye anakutaka wewe. Hata huyo Simeon mwenyewe alikushindwa kwa sababu mwanamke kila wakati ni umekaa tu kama unataka vitu, unataka vitu. Eti nani alikwambia uingilie katika mambo yangu?
Hautokuja kufia katika mikono yangu mimi, hauto, na wala siwezi kuruhusu wewe ukafia katika mikono yangu hata dakika moja. Nangera, Nangera, Nangera. Mwanaume muuni, malaya kabisa wewe, mtu mzima, lakini unakuja kutaka kulala na vitoto vidogo. Yule si mjukuu wako tena. Sikufanya zaidi, ningefanya zaidi, na huna chochote cha kunifanya. Unafikiri hao unaowatetemesha sasa utanitetemesha mimi? Unafikiri naogopa? Nitakuzaba makofi na uondoke hapa. Hizo ndevu zote zimeanguka hapo chini kama chelewa ambayo imekatika katika.
Yaani nakwambia wewe, nitaenda hata kwa mganga nikafanya mambo. Umecheza na Nangera, umecheza na akili ya Nangera. Yaani mimi wakati ninakuja kuchukua binti mdogo niweze kwenda wewe ukamtorosha, ukampeleka mjini. Sasa sikiliza nikwambie wewe mama, utajuta kuweza kuingia katika mambo yangu. Utajuta, utajua Nangera ni nani. Unataka kuniletea upuuzi hapa. Unaniletea ujinga. Mmeshazoea kuchezea watu wengine, utamchezea Simeon yule ambaye amekunja mkia wake, lakini mimi mkia wangu ulionyooka kama mbwa ambaye anataka kung'ata mtu sasa hivi, huwezi kunichezea. Na ngoja utaona, nitakugeuza kama kasamaki kadogo ambako kametupwa nchi kavu kanataka kukata roho.
Peleka wazimu wako huko, mwenda wazimu wewe. Nakwambia mimi hunijui vizuri. Naitwa Rehema, nimeaga. Ukoo wangu hujui vizuri. Unafikiri unaweza kunitishia mimi? Mwanaume kama wewe, takataka mbovu kabisa. Sasa sikiliza, hutokuja tena nyumbani kwangu. Ndevu utasema mganga wa kienyeji aliyepotea njia. Bosi. Bosi jamani, mimi nimejaribu kwa ule mwanaume. Bosi nimejituma. Bosi nimejaribu kumlaghai kwa njia yoyote yule. Yule mwanaume naona bwana shughuli haipo. Kabati limemwangukia. Hakuna shughuli yoyote pale. Mwanaume bweke wala kitu chochote kile. Ananiogopa hiyo kama utasema hajawahi kuona wanawake. Bosi pale kuna namna. Nakwambia tena. Yaani anaenda kuniweka mimi kama pambo la nyumba. Hana chochote yule bosi. Mimi nimeamua bwana, nimetua manyanga. Kama kutokuolewa basi wacha tu nibaki.
Maimuna, kwa nini unasema hivyo? Mbona naona mlikuwa mmefikia sehemu nzuri. Ni nini tena? Sebastian, kuna kitu gani ambacho kimetokea jamani? Nilikuwa najua naenda kula harusi. Eh? Sidhani bwana. Nadhani tu labda Sebastian ameamua kubadili mustakabali mzima wa maisha yake. Sidhani kama yani changamoto ni hiyo. Sikiliza nikwambie. Kwa nini usiendelee kumsikilizia? Kama kweli unampenda na uko tayari kuwa naye, mi naona tu endelee kumsikilizia.
Bosi unanitia moyo ndugu yangu, huu mwezi wa 7 huu nakula, yani ni kapa kapa. Yaani hamna chochote bosi. Hamna kitu chochote kinachoendelea. Nikwambie tu ukweli. Ai, mimi nimechoka. Kwa kweli nimechoka kujipendekeza. Mwanaume yule anaonekana sio chochote, hata kama kunichunguza gani mwenzangu. Wanasema ukimchunguza sana mtu humuwezi. Na mimi unanijua vizuri mdomo wangu. Mimi nimempa kweli makavu yake. Ah babwe. Kama anitaki anitaki tu. Wala hata sina muda, wala sasa hivi sijipendekezi wala kitu chochote.
Maimuna, hebu punguza hasira mdogo wangu.
Unajua haya mambo hayataki haraka. Yawezekana yeye hataki tu kupita njia na kuondoka. Yawezekana anataka uwe mke kabisa, hataki kurejelea makosa. Mimi nakwambia tena, Sebastian namjua vizuri, ameshatambua makosa yake, anasahihisha makosa yake. Mpe nafasi, muache, na mambo yake yatakapokamilika utaona mambo yataenda tu vizuri. Tafadhali usiunyime moyo wako, lakini kama unaona vitu haviendi sawa, wewe mwenyewe utaangalia na kuamua.